Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi kipindi hiki cha usajili stori ni nyingi sana. Zimesalia siku mbili tu kuweza kutamatishwa kwa dirisha hili dogo la usajili, lakini kila kona, kila sehemu, kila pande, masuala kubwa yanayozungumziwa ni usajili ambao unaendelea. Timu za Kariakoo, Simba na Yanga zimekuwa kimya kuwatangaza wachezaji wapya, tukiachana na Simba ambao wao walianza na Saido, hadi sasa bado hawajamtambulisha mchezaji mwingine. Lakini pia na upande wa Yanga bado hawajatangaza ni nani anakuja kujiunga nao. Inadaiwa kwamba siku hizi mbili zilizobaki pressure itakuwa ni kubwa, ndipo watawatangaza wachezaji wapya ambao wamewasajili katika kipindi hiki kidogo cha dirisha la usajili. Usisahau Yanga Sports Club wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuondoshwa katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club nao wanashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika na wote wako hatua ya makundi na washapangiwa makundi na timu ambazo watakutana nazo. Mwezi Februari mapema kabisa ndipo ligi ya mabingwa barani Afrika lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika itaanza. Dirisha hili dogo la usajili ni kipindi ambacho timu zinaboresha vikosi vyao huku zikielekea ungu ya pili ya msimu, basi wanahakikisha maeneo yote ambayo yalikuwa yana madhaifu wanasajili wachezaji. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, ni vigumu sana kuwapata wachezaji wazuri sana katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, maana kila timu huwa inabaki na wachezaji muhimu. Aidha, utumie pesa kubwa kuvunja mkataba ya wachezaji, lakini ni vigumu sana kuwachukua wachezaji katika kipindi hiki, angalau hasa kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Lakini kama kuna mchezaji anamaliza mikataba na timu yake katika kipindi hiki, ndio wakati bora kabisa wa kumpata mchezaji mzuri ambaye anamaliza mikataba. Lakini wale wenye mikataba kipindi hiki inakuwa ni ngumu kama ni mchezaji mzuri zaidi. Lakini nadai kwamba timu ya Yanga wamefanikiwa kupata beki mmoja mzuri sana ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Mali. Sasa mchezaji huyu ni beki wa kati mwenye kimo, nguvu na mwenye mwili wa kuonyesha kuwa yeye ana uwezo, mwenye kasi na mambo mengine. Nadhani kama unakumbuka maneno ya afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, alizungumzia hili na akazungumzia sifa za beki huyu. Moja kwa moja nikutajie sifa za beki huyu ndani ya maelezo husika kuhusiana na beki huyu kusajiliwa ndani ya Yanga. Nahodha Mali atua Jangwani. Yanga iko katika hatua nzuri ya kumalizana na beki kitasa raia wa Mali MAMHADOU DOUMBIA. Anaichezea Stade Malien ambayo ni mabingwa wa ligi kuu ya Mali. Yanga imeshamtumia mkataba Doumbia, lakini inafanya siri kwa kuwa beki huyo ambaye pia ni captain alitaka asitibue dili lake la kucheza fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN zitakazoanza leo. Usajili huo unailazimisha Yanga kuondoa jina moja kati ya winga Tuisila Kisinda au Gael Bigirimana ili kupata nafasi ya kumuingiza Doumbia. Sasa taarifa ziko hivyo, kati ya winga Tuisila au kiungo Gael Bigirimana, mmoja ndatampisha ili beki huyo asajiliwe. Ni beki mkweli, ni beki mzuri kweli kweli, ni beki haswa. Ukitazama Yanga wanahitaji beki wa kati ili Bangala akacheze eneo la kiungo analoliwezea zaidi. Usajili huu unaupa big yes au big no? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment. We ni shabiki wa timu gani na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Kama ni shabiki wa Yanga niambie unaipenda Yanga yako kwa asilimia ngapi? Share kwenye upande wa comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante. Na chanzo cha habari hii ni Sports Arena TZ. Asante.